Kiwanda cha kukuza kuku wa mayai kilichopo Kaseke wilayani Uvinza mkoani Kigoma kimekuwa na manufaa makubwa kwa wananchi na kurahisisha kukuza shughuli za kibiashara kwa upande wa kuku pamoja na mayai. Mkurugenzi wa kiwanda hicho Rupinder Singh Sandhu ameeleza manufaa makubwa yanayosababishwa na kiwanda hicho kwenye jamii pamoja na ongezeko la uzalishaji katika kiwanda hicho.
Mimi naitwa Rupinder Singh Sandhu, ni mkurugenzi wa shamba hii ya Mayai Limited. Shughuli yetu hapo ni kukuza kuku wa mayai na kuzalisha mayai kwa ajili ya kuuzia wananchi. Tumeanza hii shamba kuanza kufikia hapo miaka 3 iliyopita mpaka leo. Uwezo wa project hii, project ina kuku 92,000 na inazalisha kwa sasa hivi mayai 3,000, yani tray 3,000 ya mayai kwa siku. Tuna wafanyakazi permanent 19 na vibarua ambayo off and on casual wanakuwaga kama 30 mpaka 40, inategemea na kazi yenyewe. Jamii hapo kijijini tuko vizuri sana na kijiji yetu, walitupokea vizuri sana, tunaishi nao vizuri sana. Pia tunaajili watu kutoka kwenye hii kijiji yetu na pia kuwawezesha utaalamu, kuwafundisha utaalamu ya kukuza kuku ambaye sasa wengi wao wameanza kujifunza. Na pia hapo hapo inapotokea shida kijijini, sisi tunasaidia. Tumesaidia kwenye nyumba ya daktari ya kijiji, tumesaidia kwenye nyumba yetu ujenzi ya nyumba ya chama pia tumesaidia, na tumesaidia, nimefunga tanki ya maji ambayo inasaidia wananchi wakina mama wanachota maji. Zamani ilikuwa inabidi waende ziwani au wachukue kwenye madimbwi. Saizi wanafungua tu ni koki wanapata maji. Pia kuna shule ya kijiji jirani hapo, tuliwasaidia simenti wakati wanajenga hiyo shule mpya. Tulisaidia kiasi ya simenti kidogo kama mfuko 50. Na pia huku tunapoenda mbele lazima tutasaidia all the time, tutasaidia wananchi wetu.
Rupinder Singh Sandhu ameeleza changamoto wanazokutana nazo kwenye uzalishaji na usambazaji wa mazao ya kiwandani na akishukuru serikali pamoja na sekta binafsi kwa kuonesha ushirikiano mkubwa.
Tumewekeza hii mradi kupitia TIC, Tanzania Investment Center, na pia tumewezeshwa na benki TADB, ambaye benki imetusaidia sana. Karibia 80% ya finance yetu inatoka TADB, na wametusaidia bila kutuchelewesha sana au bila kutupa vikwazo aina yoyote. Kwa kweli bila hiyo benki ingekuwa ngumu kufikia stage ambayo tumefikia saa hizi. Lakini kwanza tushukuru serikali yetu ya Tanzania ambaye imewezesha na TADB kuweza kuwa na finance ya kuweza kusaidia wananchi kama sisi. Kwa hiyo tunapongeza sana serikali yetu ya Tanzania. Shida yetu moja kubwa ni barabara. Barabara hii ya kilomita 11 hiyo nasikia iko kwenye program ya kutengenezwa, lakini sijui lini, ila sisi inatuathiri, maanake sisi tuna mayai na mayai, kutransport mayai inakuwa tunapata damage. Yeah, tunapata damage nyingi saa ingine kwa ajili ya barabara, lakini otherwise kila kitu ni nzuri kabisa, hamna shida yoyote.
Afisa biashara kutoka katika Benki ya Maendeleo na Kilimo Tanzania naye ameeleza namna ambavyo wamejipanga kuleta mapinduzi makubwa kwenye kilimo na kuendelea kutoa mikopo kwa wahitaji ili kuboresha kilimo.
Kwa majina naitwa Patrick Kapungu, ni afisa biashara kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania.
Lakini mpaka sasa Benki ya Maendeleo ya Kilimo katika mkoa wa Kigoma imeweza kutoa mkopo kwa kampuni ambayo inaitwa Mayai Limited. Kampuni ya Mayai Limited inajishughulisha na uzalishaji wa mayai, ambayo kampuni ina uwezo wa kuzalisha takriban tray 3,000 kwa siku, ambayo kwa mwezi ni sawasawa na tray 90,000. Benki imeiwezesha hii kampuni ili kuhakikisha kwamba wakulima wadogo wadogo pamoja wafugaji wanaozunguka eneo la mradi ili waweze kunufaika kupitia uwekezaji uliofanyika. Kwa hiyo watajifunza kupitia huo mradi, lakini pia mradi unatengeneza ajira na kutoa huduma ambazo hapo mwanzo zilikuwa hazipatikani katika mkoa wa Kigoma. Lakini pia benki inaendelea kuhakikisha kwamba inafanya mapinduzi ya kilimo kutoka kwenye kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha kibiashara, hususan kwenye sekta hizi zote ya kilimo, ufugaji pamoja na uvuvi. Tunapozungumzia kwamba kuleta mapinduzi ya kilimo, tunamaanisha kwamba kutoka kwenye mnyororo mzima wa uzalishaji, uchakataji mpaka mlaji. Ndivyo kwamba na sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunahakikisha kwamba wakulima, wafugaji na wavuvi wanatumia hizi fursa ili kuweza kuboresha maisha yao na kuzalisha na uzalishaji wao uwe wa tija. Mpaka sasa kwenye huu mradi wa ufugaji wa kuku, benki imeweza kuwekeza takriban 80% ya taratibu zetu. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tuna sapoti miradi ambayo inayohusiana na kilimo, ufugaji na uvuvi.
Wananchi nao pia wamepata nafasi ya kueleza ni kwa namna gani shughuli za kiwanda hicho cha kukuza kuku wa mayai na kuzalisha mayai kwa ajili ya biashara. Wameelezea namna gani ambavyo wananufaika na kiwanda hicho.
Kwa majina naitwa Zainabu Ali, nahusika na masuala ya kuku kama kiongozi wa banda. Nimeweza kunufaika kwa kuwa ninaweza kujikimu mahitaji yangu muhimu kwa kupata mshahara na isaidia familia yangu na pamoja na watu wengine kupata ajira katika eneo hili.
Naitwa Abasi Amlani, ni mkazi wa hichi kijiji cha Kaseke. Sisi tunamshukuru Mungu kiwanda hichi kuja kwenye kijiji hichi. Sisi kama vijana tumepata kunufaa kwa sababu ya hichi kiwanda. Mimi nakumbuka nilitokaga mkoani nilikuwa sina kazi yoyote, lakini niliposikia kuna kiwanda kimetengenezwa hapa, nilijaribu kuja kuomba kazi kwa sababu sikutaka kukaa mtaani mtaani kama vijana wengine wengine. Kwa sisi hichi kiwanda kuwepo kwa vijana ni fursa kubwa, na kuwepo hichi kiwanda, na tunamshukuru Mungu tunapata kuhitaji familia zetu na maendeleo pia. Kama unaweza kufanya juhudi zako unaweza kupata kuhusu hichi kiwanda. Kama kuna mwekezaji anataka kuja kuwekeza hapa Kigoma, tunaomba waje wawekeze, na wakija kuwekeza vijana ni wengi watapiga kazi. Mpaka sasa hivi hapa tuna kama viwanda viwili, kuna kiwanda cha mzungu hapo jirani na vijana wengi wanapiga kazi, na tungetamani tupate viwanda vingi ili vijana tupate fursa ya kazi, kwa sababu sisi hali ya chini.
Kwa majina naitwa Daniel Amani Kachukuzi. Sisi tunashukuru kama mimi na familia na mke na watoto wawili, lakini Mungu anajali, anapata riziki, familia yangu inaishi, tunaishi maisha ambayo sio mazuri sana na wala sio mabaya sana, lakini tunaishi vizuri kupitia hii kazi. Tunaomba wangeendelea, waendeleze mradi ili angalau na vijana wenzetu waweze kukaribia hapa tulipo, ili tutakapokuwa wengi tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa kuliko.